الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار ما تعاقب الليل والنهار وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، naendelea katika Surat Yasin. Tumesema sifa za watu wa peponi. Mwenyezi Mungu anaelekeza kidogo hapa kwa kuwatajia mambo mazuri mazuri katika aya 55 mpaka 58. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salam qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Ashabul janna leo peponi huko wamo shughulini, wanafurahi, wanatumia neema za Mwenyezi Mungu kwa raha na furaha. Shughuli hum wa azwajuhum, wao na wake zao pamoja, wamekaa katika vivuli, wamekaa kwenye makochi ya fahari, wamekaa kwenye viti vizuri vizuri, wenyewe wako katika neema kubwa sana, wanafurahi taabu yao ya duniani. Lazima anaambia watu haum iqra'u kitabia, wakati anapokea kitabu mkono wa kulia, tazameni, someni kitabu changu. Nilikuwa na hakika kama nitapambana nayo siku hii, kwa hivyo nimejitayarisha hasa kwa ajili ya siku hii. Haum iqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Kwa hivyo fahuwa fi 'ishatin radhiya, yuko katika maisha ya kuridhisha. Fi jannatin 'aliya, pepo za juu kabisa. Qutufuha dania, qutuf yani vitu vyenye kuchumwa, vyenye kuchumwa yani matunda. Qutufuha dania ziko chini kabisa, mutadania, unapeleka mkono unachukua tu, una haja hata kuchuchumia au kurukia au kupanda ngazi au kutafuta kitu cha kuchuma. Qutufuha dania, kulu washrabu hanian marian, subhanallah, kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayam alkhaliya, kuleni kwa starehe na furaha kwa ile tabu mliochukua katika siku za duniani na mpaka dafu.
Mpaka dafu itachumwa hiyo, mpaka dafu itachumwa hiyo.
Naam, inshallah. Alafu wataambiwa nini? Lahum fiha ma yasha fakiyatun wa lahum ma yad'un, ndani yake mna kila aina matunda na starehe zele huko, na watazipata kila wanachokitaka. Salam qawlan min rabbil rahim, wataambiwa salama na amani, kauli kutoka mwenyewe Mola. Subhanallah. Naam. Wamtazu alyawma ayuha almujrimun, na nyie wakosefu jitengeni leo, ni hesabu yenu tofauti kabisa, kinyume kabisa. Nyie mmejitayarishia dunia yenu uzuri, mmepamba nyumba zenu, mkatia vitu mnavyovitumia ndani, makochi na vitanda na mazulia na mito na vitu kila na viti na kila aina starehe, mkapamba uzuri dunia yenu. Hamjafikiria kupamba akhera yenu kama mnavyopamba dunia. Akhera ambayo unakaa muda mrefu zaidi, lakini mmeshughulika na dunia yenu. Wamtazu leo ayuha almujrimun, jitengeni, jitengeni leo nyie mujrimun, wakosefu nyie, mmekaa mmeipamba dunia yenu kama kwamba mnaishi milele, na hali nyumba ya kuishi milele ya peponi mmeipuuza.
Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, mmefadhilisha maisha ya dunia na hali ya akhira ni bora zaidi na yenye kudumu milele zaidi, yenye kubakia zaidi. Tengezeni pepo yenu, tengezeni akhira yenu, mmekaa mmeshughulika dunia yenu. Kama mlivyoitengeneza dunia yenu ilikuwa mnatakiwa muitengeneze pepo yenu. Mtu anaposhuka kwenye kaburi lake anakuta nuru inang'ara, nuru ya Qur'ani yake alikuwa akisoma. Adhaa alqabru biqur'anihi, hapo ndipo inapotakikana hivi. Anafanya nini tena? Wanawara qabruhu biamalihi, na inanawir kaburi yake kutokana na amali zake njema. Basi yule aliyekuwa alitia nuru na kuifanya iwe inapendeza pepo yake kuanzia kaburi lake, kwa sababu hatakuwa na munis wa kumliwaza na kumpumbaza na kuzungumza naye na kufurahishana, ila amal al-amal bas. Na yule aliyofanya amali nzuri, Mwenyezi Mungu humthibitishia ulimi wake na akajibu malaika wawili masuala yake kwa thabati na kuwa kwa nguvu na thabit kabisa, wala hana wasiwasi. Wayuqalu lahu nam amina, nam aminan, lala na ukiwa katika amani kabisa. Nam aminan kad kunna na'lam an kunta la muqinan, tulikuwa tunajua kwamba wewe una yakini kwamba huku utapokwenda kuzuri, kwa hivyo ukajitayarisha kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo mtu kama anavyotayarisha dunia yake na kuipamba na ipambe akhira yake. Naam, Surat Yasin zimechukua hoja za kutosha kathira nyingi, haimpi fursa kafiri yoyote kuleta hoja yake isiyokubalika. Hana hoja ya kikufuru ikasimama mbele ya hoja aliziteremsha katika sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hakuna njia yoyote ya hoja ya upotofu katika sura hii, kwa sababu kila kitu kimeweka wazi kabisa, hoja tele. Na hii ilikuwa ahadi Mwenyezi Mungu kuwaelekeza katika siratul mustaqim, kuwaelekeza katika njia anayotaka Mwenyezi Mungu anaridhika nayo, akawekea na ahadi baina yeye na binadamu kwamba msimfuate shetani, kwa sababu shetani atakupotezeni na pepo nzuri. Iandalieni pepo yenu, achana na dunia hii, mkamwelekeza shetani atakupotezeni katika matamanio, katika mambo ambayo yatakupelekeni pabaya kesho siku ya akhera. Alam ahad ilaykum ya bani Adam. Lakini kabla hapo, wamtazu lyauma ayuha almujrimun, enyi mujrimun, enyi wakosefu watu wa motoni, nyie jitengeni leo. Na tumeeleza jana, kila firqa, kila kundi kwa mujibu wa kuabudu kwao, kwa mujibu wa kufuru yao na ushirikina wao, kila mmoja hata na wao pia watajitenga, kila kundi na watu wake. Mayahudi mbali, Wanasara mbali, wenye kuabudu moto mbali, wenye kuabudu jua, wenye kuabudu ng'ombe, wenye kuabudu shetani, wenye kuabudu, kila mmoja na moto wake, aina yake special na nguvu za moto. Imtazu lyauma, au bimaana kaeni mbali, msichanganyike na waumini wanaostahili kwenda peponi. Imtazu lyauma ayuha almujrimun, wote kwa jumla mujrimun. Halafu tena Mwenyezi Mungu anawakumbusha kwa kejeli kwa kuambia alam ahad ilaikum ya bani Adam, na kumwita ya bani Adam ni heshima anayepewa hata peponi. E bin Adam yantasibu ila nini? Ila abuna Adam. Maneno haya yana alaka na baba yetu Adam. Adam namna gani alivyotukuzwa, akafundishwa kila kitu, akajaliwa malaika wamsujudie, na shetani na Iblisi alipokataa kumsujudia akatolewa katika rehema za Mwenyezi Mungu na kutolewa katika pepo, akashushwa chini. Huyu Adam ndiye aliyetukuzwa na kujaliwa bora kuliko kiumbe chochote kingine. Walaqad karramna bani Adam. Na huyu Adam ameletewa vizazi vyake walikuwa ni wenye kuongoza wenzao kwa kushuka vitabu vya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mwenyezi Mungu kwa ajili yao. Ewe bani Adam, ewe mtoto wa Adam ambaye tunamtukuza na wewe tumekutukuza tukakuwekea ahadi baina yetu. Alam ahadi ilaykum ya bani Adam. Ma huwa al-ahd?
Ahadi gani Mwenyezi Mungu anasema? Al-ahadi wasia au ahadi yenyewe sasa kwa kuwekeana ahadi baina yetu sisi, makubaliano baina yetu sisi. Mimi nimekuumba na nimekuonesha hidaya na nimekupa indhari, huyu shetani usisogee naye, adui yenu huyu, tokea baba yenu alikuwa alimtoa peponi, katika pepo na kumshusha katika ardhi hii. Kwa hiyo usimsikilize, ukimsikiliza atakupoteza. Alam ahadi ilaykum ya bani adam. Ahadi gani ya Mola? Ahadi gani ulioahidiana bani Adam? Ma huwa al-ahd? An la ta'budu shaytan, msimwabudu shetani. Alam ahad ilaykum ya bani Adam an la ta'budu shaytan. Tayib, tupe sababu ya Rab, kwa nini tusimwabudu shetani? Innahu lakum aduwwun mubin. Vipande vitatu katika aya hii. Sijakuwekeana, hatujawekeana ahadi baina yangu mimi na nyinyi, sikuagana na nyinyi enyi wanadamu. Maagano gani? Kwa msimwabudu shetani. Tayib, kwa nini ya Rab? Hakika yeye ndiye nini? Adui dhahir mubin, dhahir kwenu. Alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba tuepukane naye. La ta'budu shaitan, la tuti'uhu, msimtii shetani, msimfuate kwa sababu yeye ghadhabu zake na hamaki zake na uadui wake toka alipokataa kumsujudia binadamu. Mwenyezi Mungu akamtoa, turida min rahmatillah, amefukuzwa katika rehema Mwenyezi Mungu. Wa bimaana rajim, a'udhu billahi min ash-shaytan. Ash-shaytani sifa yake kubwa ar-rajim. Ar-rajim mubad an rahmatillah, amebaidishwa kwa mbali na rehema Mwenyezi Mungu. Yani asli neno rajm, yarjum, rajm maana yake kurusha jiwe, na ukimrushia mtu sana anakimbia, kama kwamba makombora yako kila akitaka kusogea nampiga nakimbia. Kwa hivyo amefukuzwa, matrud min rahmatillah ar-rajim, a'udhu billahi minash shaitan ar-rajim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuambia usimwabudu. Wa kaifa yuti'u man yuridu halakak, kwa nini unamtii yule anayetaka maangamizi yako? Kwa nini unamtii na kumfuata kile anachokueleza? Kwa nini unamtii na ilhali aduwak, adui yako? Ha? Na yoyote anayemtii huyu shetani, alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan. Ahadi hiyo iko wapi? Msafu wote ahadi, msimfuate shetani, shetani mbaya, mudhil, aduun mudhil mubin, shetani akutakieni hivi, shetani akutakieni yote haya tutaeleza mengine sasa hivi, lakini mtazame kwamba yoyote atakayemfuata shetani basi huyu jahil. Jahil hajaona utukufu wa onyo na ahadi ya Mwenyezi Mungu, akafata badili yake akapuuza, akamwendekeza shetani. Huyu jahil ghafil, ameghafilika, dhalin ani sabil, amepotea njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyo yote mwenye kumtii shetani anakuwa halimu. Mwenyezi Mungu ameleta dalili tosha za kuonesha adawatu shaitan, uadui wake mbele ya binadamu, haithu qala walaqad adalla minkum jibillan kathira, walaqad adalla minkum jibillan kathira. Lakini kabla hapo aliposema msimtii shetani, yani kwa njia kwamba msimwabudu shetani, alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, akaelekeza pia akasema wa anibuduni, na mniabudu mimi. Njia ya kuniabudu mimi hii hapa, sirat mustaqim, hadha sirat mustaqim. Hajasema as-sirat njia maalum, siratun mustaqim, njia iliyonyoka sana, hii ndio njia yangu. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, kwa sababu aya nyingine akasema hii ndio njia yangu iliyonyoka. Halafu hapo hapo akasema la tattabi'u subul. Kwa hivyo njia yoyote, subul nyingine, njia zote zinakwenda nini? Zinakwenda mshadhari, zinapinda, zinakwenda songo mbingo, zinakwenda wowote, iwaj muwaj, crooked, lakini siratu mustaqim, njia ya Allah. Fanya hichi, usifanye hichi, Natizama hikma yake, ukifanya hichi, mengine ametuambia hikma, ukifanya hichi utaongoka kwa sababu kadha kadha kadha, wacheni kitu kadha msifanye kwa sababu kadha kadha kadha, kama alivyotuambia hapa, la ta'budu shaitan. Kwa hiyo akasema innahu aduwwun mubin, eh? Taalamu akasema tab nini badala yake? Badala yake waabuduni. Kwa nini? Kwa sababu hadha siratu mustaqim, njia yangu. Unataka starehe duniani na akhera, unataka ukae katika raha, murtah albal, huna wasiwasi, fuata njia yangu. Njia yangu itakupeleka sababu unataka. Ibuduni hadha siratu mustaqim. Akasema walaqad adalla minkum jibillan kathira, na kwa hakika au bila shaka yeye huyu shetani amekwisha kuwapoteza, adalla minkum, miongoni mwenu, jibillan kathira, makundi, kundi kubwa sana, amekwisha lipoteza kundi kubwa sana. Afalam takunu taqilun, afalam takunu taqilun, basi hamkuwa watu wenye kufikiri. Haitaki ilmu hii, nataka ukitumia akili yako, akili yako kidogo, utajua kwamba ukweli hivi na uongo hivi. Haya maneno hayataki ilmu kubwa, hayataki falsafa, hayataki balagha, hayataki chochote. Mujarrad ukiambiwa shetani kakusudia kadha kadha kadha, na Mwenyezi Mungu ataka upite siratu mustaqim. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, na Mwenyezi Mungu namna gani alivyopoteza watu wengi, tutaelezea jibilan wengi tena kathiran, kwa kutumia kathira hajasema idadi, hakuna idadi anayejua, la yaalamuhu illa Allah. Wingi wake Mwenyezi Mungu lam yuhaddid huna, hajahadid idadi gani, kasema wengi sana, faqat qala ni kathiran. Kwa hivyo jibilla ni watu wengi, jibilla wenyewe peke yake ni watu wengi, halafu na kathira wengi jua wengi. Yani hii inaonyesha dalili ya kwamba nini, shetani mbaya sana. Afalam takunu taqilun, law aqila al-insan, akatumia akili yake tu binadamu, la raa adawatuhu, angeliona uadui wa shetani. Atumia akili yake tu, la yahitaji ila alilm faqat, faqat alaql, la yahitaji ila alilm, bas akili inatosha. Alshaitan kama tunavyojua, alshaitanu yuridu an yuqia bainakum aladawata walbaghdha, anapenda kukutieni katika nini, uadui baina yenu na bughdha. Na الشيطان يريد أن يصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة, anataka kukuzuieni njia ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, anataka kukuzuieni njia ya sala. Ash-shaytanu ya'muru bilfahshai wal munkar, anapoteza na kuamrisha watu katika uovu na uchafu. Ash-shaytan anamdanganya, anambabaisha, anamchezesha mja, anamuondoa katika neema ili asishukuru. Thumma latusaluna yawmaidhin anin naim, utaulizwa siku hiyo, tumekupa neema ulikuwa ukishukuru. Na njia ya kushukuru ni kutekeleza ya kheri. Kila ukipata neema na wewe unafanya kheri. Kwa nini? Kulipiza neema ile, fanya jambo la kheri. Umepata shilingi 1000, toa japo 50 au 100. Neema na utoe. Kwa nini? Kwa sababu ili umshukuru Mwenyezi Mungu ulionipa hii, nilikuwa sina, bila wewe singelipata. Na mimi wacha nitoe, nijikurubishe, nijipendekeze. Kwa sababu neema yote tulikupa 10, wewe tulikupa 1000, ulitoa japo 50, utaulizwa. Hata kipande cha nyama unachokula, kipande chochote utaulizwa. Thumma tusaluna yawmaidhin, siku hiyo ani naim. Shetani anambabaisha mtu, anamtoa katika kufikiri, kutafakari mambo ya Mwenyezi Mungu, anafanya ile neema yote anaipata, wala hajali kushukuru, wala hajali kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu. Shetani anamtia katika malahi, katika michezo, katika pumbavu, katika kupoteza wakati wake. Hana time ya kukaa kufikiri vipi nimshukuru Mwenyezi Mungu, hana time hiyo kutekeleza sala. Basi ajikaza kujitekeleza, nitasali baadaye, wakati wake unampita, hajasali. Binadamu ndio alivyo, subhanallah. Na shetani yumo tu nyuma yake, labil mirsad, anamfuata tu. Shetani anafanya nini? Shetani yudhakhimu lahu almasaib, anafanya yale masaibu yanomkuta mama madogo madogo kama kwamba anaona makubwa. Hasubiri, hana subira inakuwa.
Na tumeona watu wengi jambo dogo likifika kama hivi hata likuza, bwana, balaa gani dunia hii, mtu kuishi sio kitu gani, hamna sio kitu gani. Subra, wewe unajua watu wameishi hali gani, watu wa zamani wameishi katika shida kweli kweli, na wanasema alhamdulillah, alinipa siha yangu nikaweza kwenda, akanituliza akili yangu nikaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, si dogo hilo eh? Kwa hivyo anakupoteza shetani. Mambo mengi haya madogo tunaona madogo, lakini si madogo, makubwa. Shetani humfanya mtu akaona mushkila yake mkubwa, anakuwa hana subra, anaanza kusema maneno ya kufuru na ushirikina, au sivyo? Ndio shetani alivyo, anapenda upotee. Shetani humbaidisha na kumweka mbali na kila lilokuwa jema mja na kila lilokuwa la kheri. Shetani yulqi aladawata baina an-nas, baina al-umm wal-ab, baina al-ab wal-ibn, baina mke na mume, baba na mtoto, na ndugu, bin ammi, wayulqi aladawa bainahum. Hiyo kazi yake shetani. Kwa hivyo yote haya Mwenyezi Mungu anatutajia, hatujamjua tu shetani hali yake gani kusudia. Naam, walaqad adalla minkum jibillan kathira, walaqad adalla minkum jibillan kathira. Naam, amewapoteza watu wengi sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema msimwabudu, fuateni njia yangu, hadha siratu mustaqim. Jibillan bimaana khalqan kathir, khaliqan kathir, watu wengi. Jibilan peke yake ni watu wengi, jibilan khalqun kathir, alafu kathira na kathiri juu ya kathir, yani kuonesha idadi kubwa sana. Na kama wanavyosema kuna qiraa chungu zima, kuna qiraa jubulan, qiraa jubulan, qiraa jublan, qiraa jubulan, dhamma dhamma, jubulan, qiraa jiblan, qiraa jublan, na qiraa yetu jibilan, na qiraa badala be kuna nukta mbili. Zamani kwa Qur'an ikishuka kwa hakuna vile jilan, generation baada generation kathira, maana hiyo pia jilan kathira, qiraat na maana pia mingi mnakuliana. Na kwa hivyo walaqad adalla minkum jibillan kathira, amesema jibillan alkhalqu kathir, watu wengi sana, na jibilan kathira. Halafu jiblan, jua kwamba ni wingi wa watu, na kuna jabal, ili jabali uliona na ina sifa zake, ghilza wa shidda, ngumu na madhubuti, au sio? Basi jibilan katika aina ya watu hajasema unasun kathir au khalqan kathira, lakini kasa jibilan kuonyesha ugumu wao na tabu yao na ujeuri wao na visa hivi tunaona Surat Yasin na magani walivyowakataa mitume na magani walivyomua Habibi Najjar, aina ya jibilan. Kwa hivyo ni kama kwamba nini inaleta picha ya hawa watu. Ndio kupeni mifano katika mwanzo wa sura hii, amewapoteza hawa na kadhalika wengine wengi kabla jibilan kathiran afalam takun, inaleta maana pia nini jibilan nini qubh, uovu na ubaya na uadui na kila kitu katika nini, katika sifa ya jibilan, ghairi ya khalqun au adam au unasun au nas. Kwa hivyo hapa ukitizama zimekusanya sifa zote tatu. Walaqad adalla minkum, miongoni wenu watu walikuwa ovu bilqubh, watu walikuwa jeuri na mashida na wagumu na kuadhibu na kuua na nini, kama Firaun na wengineo na wengineo na ashabi Yasin, Habib Najjar walivyomuua. Hawa wengi hawa amewapoteza, kwa hivyo wamestahiki moto. Wamtazu ayuha yawma ayuha almujrimun alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan, simwabudu shaitan, innahu lakum, kwenu nyinyi huyu aduwwun mubin, kwenu nyinyi lakum aduwwun mubin. Tayib, tufanye nini ya Rabb? Anibuduni, mimi nilokuumbeni, mimi najua maslaha yenu, wala sitaki kitu kwenu. Shetani anataka kitu kwenu, anataka kupotezeni mwingie motoni kama yeye, lakini mimi nakutakieni kheri, nimekuumbeni kwa ajili yani mpate starehe duniani na akhera. Taban kuna subra, kuna lazima uwe na subra, kwa sababu nitakupa mitihani mingi katika maisha yako. Kwa hivyo hii mitihani lazima upasi.
Ili utake kheri ya dunia na kheri ya peponi baadaye lazima basi. Kwa hivyo walaqad dhalla minkum jibillan kathira khalqan kathira fiha shidda wa ghilza, jeuri wagumu, yani nyoyo zao ngumu kabisa, watu waovu, halafu kisha nani na uovu na sura zao na wakali. Na kwa hivyo walikuwa hawataki kheri, wataona walikuwa wanatazama matamanio yao na starehe zao. Hao ndio waliopotezwa shetani. Laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun, hamkuwa kwamba wenye kupima. Haitaki ilmu, haitaki ujuzi, haitaki abqaria genius, mtu akili yako tumia kidogo, utaona kwamba kweli shetani na sifa zote hizi. Falam takunu taqilun. Naam. Kwa hivyo ukizama sifa hizi zote kama tulivyosema, zinanasibiana na aina ya watu wa qarya ambao waliwapinga mitume watatu na kumua Habibi Najjar, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa sababu ya kupotea kwao, na wote shetani ndio mwenye kazi yote. Naam. Kwa hivyo Iblisi amewapoteza wengi, na lakini unasema walaqad adalla minkum jibillan kathira, yani Ibilisi alipoanza kuwapoteza hawa walikuwa already jibil, yani watu wagumu, watu waovu, watu wa nini, au Ibilisi amejalia hawa wawe vile. Wallahi inaweza kuwa kabla alikuwa tangu waovu, Ibilisi ndio kwanza akapambia zaidi uovu, au inaweza kwa nini Ibilisi ndio kazi yote kaifanya tu akageuza watu kwa wema, wakageuza kwa ovu, wallahu alam. Yote inaweza kuwa hivyo hivi. Almuhimu wale watu wenyewe walikuwa uovu kutokana na nini? Harakati za nini? Za shetani, namna gani kuwapoteza. Walaqad dhalla minkum jibilan kathira afalam takunu taqilun. Na kwa hivyo hadhihi jahannam waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Hadhihi jahannam, wanaletwa sasa na kufahamishwa, hadhihi jahannam allati kuntum tuadun, mmeahidiwa na mkawa mnapinga. Sasa hapo Mwenyezi Mungu amewahadharisha vya kutosha, wamewahadharisha vya kutosha, lakini wamekataa kufuata. Kwa hivyo hadhihi jahannam allati kuntum tuadun, alkalam imetoka katika nini? Katika picha ya nini? Ya maneno, imekuja katika picha ya taswir. Sasa inapigwa picha kama kwamba inahudhurishwa ile jahannam yenyewe iko mbele yao, wa uzlifatul janna alafu na nini na nini nasema kule na jahannam inasogezwa aya inasema nini? Tayib, yani pepo itasogezwa mbele ya watu pale na moto utasogezwa pia mbele ya watu ili pale wapate kuona, na uoga unapozidi, wakati hasa inapotokezea jambo hilo, utaona kwamba hofu, hata waumini wanaogopa kwa namna unapotokezea mambo ya akhera. Na kwa hivyo ana moto unaposogezwa, waburizat aljahimu liman yara, ibraz yani kutokeza, kuja karibu yao, unaiona. Anasema katika hadithi, idha kana yaumu alqiyama, idha kana yaumu alqiyama, itapokuwa siku ya Kiyama, jamaa Allahu tabaraka wa taala al-ins wal-jinn, Mwenyezi Mungu anakusanya binadamu na majini wote kwa pamoja, wal awwalina wal akhirina, na wa mwanzo wote na wa mwisho, barruhum wa fajiruhum, wema wao na waovu wao wote pamoja. Wal awwalina wal akhirina, wote wanakuwa fi sa'idin wahid, upande mmoja wote wako. Thumma ashrafa baraz, yani kisha inatokeza nini? Thumma ashrafa unuqun minan nar, kama kwamba shingo ile Ya moto yanatoka kipande cha moto katika jahannam. Thumma ashrafa unuqu min an-nar ala al-khalaiq, kwa umma wote ule wanaona moto, basi unapotokeza ule moto, fa ahata bihim, ukawa unazunguka umma wote, duara linapiga huu, vinazunguka watu wote. Hebu niambie, wanakuwa wanaamini na wasioamini mpaka mitume sasa watakuwa katika hali gani? Kwamba Mwenyezi Mungu amewapa amani toka duniani na kwamba akhera kutakuwa amani, lakini katika hali hii kila mmoja wema wao nao wao kwa pamoja, hofu inayoingia. Anasema basi ule moto ule unapowazunguka, faahata unuqu min an-nar ala al-khalaik faahata bihim thumma yunadi al-munadi, ikisha pataitwa pasemwe hapo, pataita naye munadi atasema nini? Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha alyawma bima kuntum takfurun. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, hii basi ndiyo jahannam ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Islauha alyawma, ingieni leo, bima kuntum takfurun. Hapo ndio unakuja tunaposoma aya katika sura Al-Jathia, watara kulla ummatin jathia, utaona umma wote umepiga magoti. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kila umma, mtume huyu, mtume huyu, mtume huyu, kila mmoja ataitwa kwa ajili ya kuchukua vitabu vyao na amali zao. Alyawma tujzauna ma kuntum ta'malun, leo mnalipwa yote kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Anasema hata mitume tajithu, watapiga magoti siku hiyo, ala rukab, tajithu ala rukab, hata mitume, hata nas salihin. Mwenyezi Mungu amewaambia mapema kwamba mtakuwa katika amani, ndio, lakini hapo naam, watapoona ule moto utatisha bwana kila mmoja, hadhi jahannam allati kuntum tu'adun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajaribu kutuonesha katika wasfa ayati kama hizi namna gani siku hiyo itakapokuwa ngumu sana, hata kwa walioamini kwa muda wa mwanzo lazima atashtuka. Hadhi jahannam allati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun, halafu ndio wanaingizwa wale wanaostahili. Hawa wamesema jeuri chungu zima, wamesema mambo kadha wa kadha, wamesema kama kweli tuletee moto, wayastajilunaka biladhab, si wamesema makafiri duniani, tufanyie basi haraka uje moto. Walan yukhlifa Allahu wa'dahu, Mwenyezi Mungu ahadi yake hatoiacha, lazima aitekeleze. Atasema hadhi jahannam, la yukhlifu Allahu wa'dahu, basi anataka wakati wake kama alivyowekea mwenyewe. Naam, sadaqa Allahu wa'dahu wa jaa al'adhab, na adhabu inakuja na wataiona, na hapo ndo watajuta. Wa ashraqat jahannam, utatokeza mbele yao. Wajia yawmaidhin bijahannam, sinasema wajia yawmaidhin jahannam yawmaidhin nafikiri insana wa anna lahu dhikra, na watu wote watamuona. Alafu inaanza hisabu, inapoanza hisabu, wayastajilunaka biladhab, Mwenyezi Mungu akhalifa walan yukhlifa Allahu wa'dahu wayastajilunaka biladhab. Anasema pia katika aya nyingine, walaula ajalun musamma lajaahum aladhab wala yatiyannahum baghta. Lau sio kama Mwenyezi Mungu ameshaiwekea wakati wake, haendi kinyume na vile alivyopanga mwenyewe. Wayastajilunaka biladhab, wanaharakiza adhabu. Walaula ajalun musamma, lau kama si ajal aliwekea wakati wake maalumu, lajaahum aladhab wala yatiyannahum baghta, ungeliwajia na ghafla tena, wahum la yash'urun wala hisi. Na akasema yani aya sema in kana hadha haq min indika faamtir alaina hijara min as-samaa, sio Tuteremshie basi, haya tuangushie mvua ya mawe kutoka juu kama kweli wamesema haya. Kwa hiyo alwasia aliweka Mwenyezi Mungu na ahadi aliweka Mwenyezi Mungu, alam ahadi ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ahadi Mwenyezi Mungu ameweka ahadi kwamba yote aliyoeleza katika Qur'ani, tumieni akili zenu. Mwenyezi Mungu ameonyesha kwamba kuwepo kwa ulimwengu wote, alwujud hadha, kuwepo kwa existence ya ulimwengu wote huu, lazima aliyekuwa yupo mwenye kuweka, almujid alioweka, alkhaliq aliyeumba, almudir mwenye kuidiri na kuiendesha yote hii, lazima awepo almuhaimin mwenye kufanya kila anachokitaka, kwa sababu akimwachia yote mwingine lau kana fihi alihatan illa Allah lafasadata, ingelikuwa kuna miungu ghairi ya Allah katika samawati na ardhi, basi ingelifisidika kila kitu. Wewe unataka mvua, wewe unataka jua, wewe unataka joto, wewe unataka baridi, wewe unataka usiku, wewe unataka mchana, wewe unataka vita, wewe unataka salama, wewe unataka hivi. Sasa watagombana miungu, akianza kugombana sitakuwa hatari. Alafu tena atakwenda Mungu bosi tena kwenda wakashtakiana kwa Zeus kama walivyokuwa wakiamini Wagiriki zamani Zamani Zeus ndo mungu wao mkuu, alafu tena kuna mungu wa vita, mungu wa jua, mungu astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah. Lazima awepo Mungu mmoja almusaitir, mwenye kucontrol kila kitu. Lazima awepo mwenye Mungu mmoja yatasarraf kaifa yasha. Tizama namna gani jua linavyokwenda, tizama mwezi, tizameni nyota zinavyokwenda, vipi mbingu imekaa juu bila kutundikwa, wa kullu fi falakin yasbahun. Tizama kila kitu katika fadhaa, katika space. Tizameni kaifa irtafaa as-samaa bighairi amadin tarawnaha, namna gani ameinua mbingu bila ya nini, bila nguzo ambazo unaweza kuziona. Kaifa nusibat jibal wa idha aljibalu nusibat, wa idha al-ardu kaifa sutihat, vipi ardhi ilipotandikwa na miti na kila kitu. Kaifa wa kaifa wa kaifa. Fadhakkir inma anta mudhakkir. Kumbuka yote haya, hoja za akili kuonesha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, existence of the creator, na muumbaji kuwepo kwake natosha. Qurani mashallah imetabahar katika kueleza sifa za Mwenyezi Mungu. Afalam yanzuru afalam yanzuru, hamuoni hamtizami, wa ayatun lahum wa aya wa aya, chungu zima dalili za kutosha na hoja za kutosha, hoja za ulimwengu uliokuwa mbele yenu na hoja za kusikia kwa kutumwa mitume kadha wa kadha na kuja kutueleza yote haya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupata siratu mustaqima Mwenyezi Mungu. Law kana ma'ahu ahliyatun kama yaqulun idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila subhanahu wa ta'ala ma yaqulun. Lau wangesema kwamba kuna miungu kama wanavyosema wao, basi hiyo miungu hiyo kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu wakwenda kujipendekeza na wao wawe karibu yao wapate baraka za Mungu. Subhanallah, wangetafuta njia ya kufika kwake. Au hiyo miungu mnataka nini? Basi ingelikuwa ipo kweli, lau kana ma'ahu aliha, lau angelikuwa na Mwenyezi Mungu wako miungu mingineyo, kama yakuluna, kama wanavyosema wao, Mwenyezi Mungu yuko peke yake, huwa alwahidul ahad. Alwahidul ahad ni mmoja, al-ahad alwahid alladhi la yatajazza, hakatiki vipande akawa mmoja akawa thalithu thalatha, ni tatu abadan. Hakuna trinity, hakuna binary, hakuna polytheism, miungu mingi hakuna, ila moja tu basi. Kwa hivyo dini yetu ya monotheism ya kuamini Mungu mmoja, tauhid, hii dalili ya kuonesha kwamba ndo haki iwe hivyo, haiwezi kuwa kuna miungu mingine. Naam, subhanahu wa ta'ala amma yaqulun uluwan kabira, Mwenyezi Mungu kwa mbali na yote haya. Kwa hivyo dalili ziko wazi, anataka abudiwe na kwamba shetani ndio yote anopanga. Walaqad dhalla minkum jibila kathira afalam takunu taqilun. Kwa hivyo yote haya ameyakataa, picha anatutisha Mwenyezi Mungu. Haya sasa hivi wakati wa kazi, hadhi jahannam allati kuntum tu'adun islauha al-yawm, ingieni leo bima kuntum takfurun, ingieni leo katika umoto mlikuwa mkiukataa, kwa yale mlikuwa mkikufuru. Tayib, tuingie vipi ya Rabb?
Wacha tujitetee. Leo hakuna kujitetea, inshallah kesho tazungumzia masala ya hata huko motoni, huko juu katika hisabu, na anajaribu kusema uongo, lakini Mwenyezi Mungu anawaeleza vilivyo hasa subhanahu wa ta'ala.